Nianze kwa utangulizi ufuatao. Yesu wakati anaondoka alikabidhi mamlaka yake yote kwa wale waliomwamini. Katika Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 22, Yesu akasema, utukufu ulionipa nimewapa wao. Utukufu ulionipa nimewapa wao. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu hapa. Naomba kusikia amen yenye nguvu. Nataka niwaambie kuna nguvu katika kelele. Tukifanya kelele takatifu, kuna nguvu inatokea. Naomba nisikie mtu akisema amina ya nguvu. Haleluya, haleluya. Ninachosema ni hiki: wakati Yesu anaondoka alisema, wewe ambaye umempokea yeye, ule utukufu aliyokuwa anatembea nao amekuachia wewe. Si tungesema amina hapo jamani? Si tungesema amina hapo? Yale mamlaka aliyokuwa akitembea nayo alisema amekuachia wewe. Haleluya. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12 akasema, aniaminie mimi, kazi nilizozifanya mimi na yeye atazifanya, naam, na kubwa hata na kubwa zaidi ya hizo anaweza kuzifanya. Alikuwa anakuongelea wewe na mimi ambaye unanitazama hapa. Alikuwa anasema zile kazi alizokuwa anazifanya, yale mambo aliyokuwa anayatenda, Yesu akajipiga kifua akasema, wewe mwanamke uliyeko hapa, wewe mwanaume uliyeko hapa, wewe kijana uliyeko hapa, hata wewe unaweza ukazifanya, ukafanya hata kubwa zaidi ya zile alizozifanya. Si mtu mmoja aseme amina hapo? Mtu mwingine aseme amina. Yesu alifanya kazi gani? Yesu aliponya wagonjwa. Amena. Maana yake ni kwamba hata wewe unaweza ukaponya wagonjwa kwenye mtaa wako. Haleluya. Kama wako wagonjwa maeneo ambayo wewe unaishi, basi wewe njoo dawa yao, wewe njoo solution yao. Unaweza ukapeleka uzima kwenye maisha yao. Nisikie mtu akisema amina. Haleluya. Yesu alifufua wafu, maana yake hata wewe umepewa nguvu ya kufufua wafu. Mtu mmoja asema amina. Mtu mmoja asema amina. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu anakubaliana na hiki. Je, tunaamini hayo? Je, tunaamini? Kama hatuamini basi nielewe, sizungumze na watu sahihi. Kama kuna mtu hanielewi hapa, nitajua kabisa sizungumze na watu sahihi. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Akasema maana wakati anaondoka, amini, kuna kipindi katika kitabu cha Luka sura ya 10, Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende vijijini kwenda kushuhudia, kuhubiri Injili. Mojawapo ya mambo aliyowaambia akasema, fufueni wafu. Fufueni wafu. Yaani kwa ujasiri wote. Sasa kuna mwingine anajiuliza swali, na mimi mubembe kabisa naweza nikafufua mfu? Nimekusikia unajiuliza hivyo. Mimi mubembe kweli ninaweza? Nataka nikwambie, Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni wa mrefu, haijalishi wewe ni wa mfupi, haijalishi wewe ni mwembamba au ni mnene sana. Biblia inasema aniaminie mimi, kazi nilizozifanya hata yeye anaweza kuzifanya. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Ule uwezo aliyokuwa anatembea nao Yesu aliuacha kwa wale waliomwamini. Maana yake alitaka hayo mambo yaendelee kufanya kazi. Haijalishi leo physically Yesu hayupo, kwa maumbile Yesu hayupo, hatuwezi tukamwona kwamba Yesu amepita pale. Lakini nataka nikwambie, kupitia wewe mwanamke unayempenda Yesu, kupitia wewe kijana unayempenda Yesu, wewe ndio mwakilishi wa Yesu katika dunia hii. Haleluya, haleluya. Unasimama badala ya Yesu, na yale yote aliyoyafanya hata wewe unaweza kuyafanya. Lakini ili hayo yaweze kufanyika, kuna mambo gani yanatakiwa yafanyike? Unaotakiwa kujua, unatakiwa kufanya nini? Kuna mambo machache ya kufanya. Nataka niongelee hapa vitu vinne, halafu nitakuwa nimemaliza. Jambo la kwanza, lazima utambue ya kwamba umebeba mamlaka gani. Lazima utambue identity yako, uijue kwamba Mungu anakusema wewe ni nani, anakusema wewe una nguvu kiasi gani. Kuna mambo ambayo yanatakiwa ya mtu ayajue. Ya kwanza, lazima ujue wewe Mungu anakutambua kama nani, na ujue wewe umebeba mamlaka gani. Kama nilivyosema katika Yohana sura ya 12, Yohana 12 na mstari 17, Yohana 17 na mstari wa 22 inasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mathayo 28, Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 18. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi enendeni, yani kwa mamlaka niliyopewa sasa na mimi nawapa mamlaka, enendeni ulimwenguni kote, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na ndiyo maana nimekuwa nikisema kila siku ninaposimama, Yesu alituahidi ya kwamba tutakapokuwa katika kumtumikia yeye atakuwa pamoja nasi. Ndiyo maana nasema hata hapa yupo sasa hivi, hata hapa Yesu yupo, hata hapa Yesu yupo. Haleluya! Marko sura ya 16 na mstari wa 18. Kwanza tuanze wa 17, nasema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Yaani mtu ninayemwelezea, kama mtu atamwamini Yesu, hivi vitu vitaambatana pamoja na yeye. Anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Amini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Haleluya. Watashika nyoka. Haleluya. Hata wakinywa kitu cha kufisha, haleluya, hakitawadhuru kabisa. Na anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kulithibitisha hilo, ukisoma mstari wa mwisho wa kitabu hicho unasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, kama ambavyo mimi nimekuja kuhubiri huku. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya, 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 haleluya. Mitume walipoachiliwa na Yesu, Yesu alipopaa, wakatoka wakalihubiri lile neno na kuthibitisha Yesu alichokisema ni kweli. Bwana akawa analithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Na ndiyo maana kama uko hapa unaumwa, ninaamuru nguvu ya uponyaji ikuguse hapo ulipo sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ugonjwa wako ukuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Maana Yesu yuko hapa mponyaji. Yesu yuko hapa mponyaji. Bwana aingilie kati akakuondoshe kwenye hayo maumivu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa Yesu anasema aniaminie mimi, haya mambo yatafuatana na yeye, atakemea mapepo yatakuwa yanatoka. Hakuna mchawi atambabaisha, hakuna nguvu za giza zitambabaisha. Aniaminie mimi. Watu watakutegea, watakupa sumu ili wakuue kwa sababu ya utumishi, lakini Yesu ameahidi hautakufa kamwe. Sasa hayo ndiyo mamlaka ambayo Yesu ameyaacha kwetu. Huo ndio uwezo ambao Yesu ameuacha kwako mimi na wewe, ametuachia ili tuweze kuyafanya anayotaka yafanyike. Ameachia hiyo mamlaka juu ya maisha yetu. Sasa ni lazima tutambue hiyo mamlaka kwamba tunatembea nayo. Kitu cha pili, ukitaka uwe kile ambacho Yesu anakusudia, kitu cha pili, uwe na hamu au kiu ya hizo nguvu kwenye maisha yako. Uwe na hamu au kiu ya hizo nguvu kutenda kazi kwenye maisha yako. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Yohana sura ya 7 mstari wa 37, Biblia inaandika, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Nataka niwaambie kanisa la leo, kama kuna kitu tunatakiwa kuwa nacho ni hamu na kiu ya kuzipata hizi, ya kunyweshwa hizi nguvu, ya kutaka kuona hizi nguvu ambazo Yesu amezisema twapaswa kutembea nazo. Tunapaswa kuwa na hiyo hamu kupita kawaida, kwa sababu Mungu wake hafanyi kazi kwa kumvamia mtu kama pepo, anafanya kazi na mtu aliyemuhitaji. Mungu anatumika na yule anayemuhitaji. Nguvu za Mungu zinatumika na yule anayemuhitaji, aliye na kiu. Amina, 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 amina. Anahitaji mtu ambaye anaonyesha ana kiu. Zaburi 105, Zaburi sura ya 105 na mstari wa 4 inasema, Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Anasema ndiyo tunamtaka Yesu. Anamaanisha tunamtaka Yesu. Lakini anasema mumtake na nguvu zake. Wangapi wanamtaka Yesu hapa? Wangapi wanamtaka Yesu hapa? Anasema mtakeni Bwana, lakini pia na nguvu zake. Tunahitaji kizazi cha wamama, tunahitaji kizazi cha wababa wanaosema tunamtaka Yesu na nguvu zake. Haleluya! Tunamtaka Yesu na nguvu zake. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Nadhani mmewahi kumsikia mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Amen. Mmewahi kumsikia mtumishi wa Mungu anaitwa Moses Kulola, alishafariki sasa. Kuna mwaka aliwahi kufunga siku 365. Yaani alikuwa kwenye maombi siku 365. Alikuwa anakunywa maji tu jioni au anakula chakula kidogo jioni kwa siku zote 365, yaani kwa mwaka mzima yuko kwenye maombi, anamtafuta Mungu. Kwa wale ambao umewahi kusikia, huyu mzee alikuwa anatembea na nguvu za Mungu za ajabu sana. Kuna siku moja alikuwa akihubiri pale Mwanza, ghafla akapaa juu, akawa hewani, akaelea hewani, akawa hewani. Yani aliruka tu namna hii kidogo, akapaa, akaendelea kwenda juu. Alafu wakati anarudi akawa anaimba ule wimbo, eneza habari humu duniani, popote panapo moyo wa huzuni. Siku hiyo vilema walikuwa wananyanyuka wenyewe kwenye kiwanja kile. Vipofu walianza kuona, yani macho yao yalianza kufunguka hata kabla hawajaombewa. Mzee huyu akatembea na nguvu za Mungu za ajabu. Ukitaka haya mambo yaonekane kwenye maisha yako, uwe na hamu ya hizo nguvu, utake kuziona zikijidhihirisha kwenye maisha yako. Hata kwako yanaweza yakatokea, hata kwako inaweza ikafanyika, hata kwako inaweza ikafanyika. Jambo la tatu, ukitaka nguvu za Mungu ziwe zinadhihirika kwenye maisha yako, pia uwe na hamu ya kutumika katika karama za Roho Mtakatifu, kwa sababu karama za Roho Mtakatifu ndizo Mungu huwa anazitumia kudhihirisha nguvu zake. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31 utaenda kusoma mwenyewe. Ukisoma pia kitabu hicho hicho sura ya 14 mstari wa kwanza, Paulo anasema takeni sana karama zilizo kuu, takeni sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Takeni sana. Mimi focus yangu iko kwenye neno takeni, manake kuweni na hamu, manake tamanini, kuweni na kiu ya kutumika kwenye hivi vipawa. Karama za Roho Mtakatifu huwa zinadhihirisha nguvu za Mungu. Ngoja niwape ushuhuda wangu mwenyewe. Mwaka wa 2019 tulikuwa na mkesha pale kanisani kwetu. Wakati tunaendelea, nimemaliza kuhubiri namna hii. Kila nikitaka kuondoka madhabahuni miguu inashikiliwa. Ninashindwa kuondoka madhabahuni. Kila nikitaka kushuka hivi, nasikia miguu inarudishwa. Wakati huo nikawa nasikia binti mmoja alikuwa anapiga kelele kwa nguvu sana, analia.
Analia kilio cha uchungu. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, hebu muite huyo binti. Nikamuita. Nilipomuita, tukaanza kumwombea. Tulipoomba kwa kifupi tu akatapika. Sasa wakati anatapika hivyo, Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba ndani yake kulikuwa na watu watatu weusi, walikuwa wamevaa mavazi meupe. Nilipowataja akapiga kelele tena, akalia kwa nguvu sana. Tukamwombea tena akafunguliwa. Sasa hiyo nadhani haijakushangaza sana. Mimi kilichonishangaza tangu nimeokoka sijawahi kuona hiki kitu. Kesho yake asubuhi akapigiwa simu, alikuwa ni mwanafunzi wa pale chuoni kwetu. Kesho yake asubuhi akapigiwa simu na bibi yake, amini na mama yake nyumbani. Alikuwa anasomea Arusha, kwao ni Moshi, ni kama kilomita 80 hivi kutoka Arusha kwenda Moshi. Mama yake akampigia simu akamwambia, kila kikombe bibi alikuachia leo nimekikuta kimepasuka. Ngoja nirudie tena maana hamjanielewa. Akapigiwa simu akaambiwa hivi, kila kikombe ambacho bibi, maana bibi yake kabla hajafariki alimwambia, tunza sana hiki kikombe mjukuu wangu, kitunze sana. Kwa hiyo miaka yote wamekuwa akikitunza kwenye kabati vizuri. Kumbe kile kikombe kilikuwa na maagano, kilikuwa kimebeba vitu, kilikuwa kimebeba roho ambazo huyu bibi alitaka huyu mjukuu wake azirithi. Sasa sisi tunaomba huku Arusha, kikombe kikapasuka kule Moshi. Tangu kikombe cha bibi kilipopasuka, hakurudia tena hiyo biashara. Akaokoka, akaanza na kumtumikia Mungu, akawa mtumishi wa Mungu. Karama ya neno la maarifa ilipotenda kazi ndani yangu, ikaonyesha chanzo cha tatizo, na tatizo likaenda kushughulikiwa tena kwa Bluetooth. Si tunafahamu Bluetooth? Wale tunaotumia simu. Hakuna mambo eti mpaka tumuwekee mkono namna hii. Kwa Bluetooth tu. Zile nguvu za Mungu tulizoziachilia pale Arusha zikaenda mpaka Moshi kwenye kabati ya vyombo, kila kikombe kikapasuliwa pasuliwa, na yale maagano yakavunjika, na yule binti akafunguliwa akawa yuko huru mpaka leo. Karama za Roho Mtakatifu zinatumika kufunua nguvu za Mungu. Kitu cha mwisho, ukitaka nguvu za Mungu ziendelee kutumika kwenye maisha yako, uwe na tabia ya uadilifu au tuseme unyenyekevu pamoja na utakatifu. Tusome Isaya 66 na nitamalizia pale. Isaya 66 na mstari wa pili. Isaya chapitre ya 66 na mstari wake, tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sasa mstari ambao nataka tuzungumze maneno pale ni kipande kinachofuata. Anasema, lakini mtu huyu ndiye mtakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Anasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, maana yake ni mnyenyekevu. Aliye mnyonge maana yake hajioni kuwa yeye anaweza, anajiona hawezi mpaka awezeshwe. Maana kuna watu tukishaokoka, tukabatizwa, tukajazwa Roho Mtakatifu, tunafika mahali tunaanza kujiona tunaweza. Watumishi wa Mungu siku zote wanajiona hawawezi bila ya Mungu kuwawezesha. Wanajiona wanyonge, hawawezi bila kuwezeshwa na anayestahili kuwawezesha. Atetemekaye asikiapo neno langu. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 20, mitume walipotoka kushuhudia wanampa Yesu ripoti, wanasema Yesu, yani wewe acha tu, hey. Yani huko tulikokuwa, ulikotutuma, yani tulikuwa tukinyoosha mkono namna hii tu pepo linatoka lenyewe. Tulikuwa tukifanya tu mguu namna hii pepo linadondoka. Tulikuwa tukifanya tu namna hii mtu anafunguliwa. Tulikuwa tukipuliza tu namna hii mtu anafunguliwa. Yesu akawacheki, akaona wamefurahi kweli, they are so happy, very excited, wanafurahi kweli. Yesu akawapiga msumari akawaambia, jamani, naomba niwakumbushe, msifurahi kwa sababu pepo zilitoka. Msifurahi vile mmeona pepo zimetoka, vile mmefufua wafu, msifurahi. Mnachotakiwa kufurahi, majina yenu yawe yameandikwa, yawe yameandikwa, yameandikwa, yameandikwa. Ndio hapa nataka nitoe tahadhari. Mungu, haya maneno ninayoongea mimi sibahatishi. Kuna watu ambao kutokea hapa Bwana ataanza kufanya kazi na nyinyi kwa viwango vya juu sana. Mungu ataanza kuwatumia kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, maana mmenielewa. Kuna watu wataanza kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na kwa sababu hiyo Mungu atashuka ndani yako, ataanza kukutumia kwa mambo makubwa. Tahadhari iko hivi: kitakachotuingiza mbinguni sio karama za Roho Mtakatifu. Kitakachotuingiza mbinguni sio karama za Roho Mtakatifu. Kitakachotuingiza mbinguni ni tunda la Roho. Sijui kama mmenielewa. Kitakachotuingiza mbinguni ni pale mtu atakapoishi maisha ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kuwa na kiasi. Maana hiyo ndio imebeba mwenendo mzima wa mwanadamu. Hiyo ndio imebeba uadilifu wako. Hiyo ndio imebeba uaminifu wako. Leo ni watumishi wangapi wanatapeli watu? Lakini tukienda kwao kuombewa miujiza inatokea, lakini ni matapeli wa waziwazi. Na ndio maana Yesu anasema siku hiyo watu wataniambia, Bwana Bwana, ukuona nilivyokuwa nachoma zile pepo? Ukaona jinsi nilifanya unabii, nilitabiri kwenye nchi ya Kongo kwamba kitatokea kitu fulani na kikatokea. Mbona Yesu leo unanikataa? Yesu anamwambia, hata kukujua mimi sikukujua, maana haukuwa na tunda la Roho. Kwa hiyo ninapomaliza, naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Ninapomaliza, nataka nisisitize haya mambo. Hiki nilichomaliza nacho kisiwe sababu ya wewe kuogopa kutumika katika nguvu za Mungu. Hilo ni jambo jingine ambalo linahitaji uwe na tunda la Roho, uwe na uadilifu usiokuwa wa kawaida. Waimbaji wengi sana wameinuliwa, Mungu amewainua, ameachilia nguvu zake wakainuliwa, lakini unafika wakati wanainua kiburi chao Kupitia hicho kipawa. Nimesema kipawa hakitatuingiza mbinguni, karama hazitatuingiza mbinguni, lakini Bwana Yesu ameagiza tunatakiwa kutumika katika hizo, lakini tujue hazitatuingiza mbinguni. Mimi sitaingia mbinguni ati kwa sababu ninahubiri, nitaingia mbinguni kwa sababu niliishi maisha matakatifu. Tutaingia mbinguni kwa sababu tuliishi maisha matakatifu. Lakini tunapoishi hayo maisha matakatifu, Bwana anataka tumfanyie kazi, anataka tumtendee kazi, anataka walio na mapepo tuwafungue, anataka walio wanaoumwa tuwafungue, anataka ambao hawajaokoka kupitia sisi waweze kuokoka kwa njia ya sisi kutembea na hizo nguvu, lakini tukiwa na hizo tahadhari zote. Nataka kila mmoja tuende mbele za Mungu kumshukuru. Kila mmoja fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Na ikiwa kuna kitu unataka kumwambia kupitia maneno haya ambayo tumejifunza, basi tumia nafasi hii, tumia wakati huu kumwambia Mungu kitu. Ikiwa una hamu na nguvu zake, hebu mwambie Bwana kujaze. Ikiwa hauna hiyo hamu, basi mwambie Bwana aachilie hiyo hamu ndani yako kuanzia sasa, uweze kufanya mpango kwa ajili ya kuhakikisha zile nguvu unaziita kwenye maisha yako, unazitafuta katika maisha yako, unazitafuta, unamtafuta Bwana, unamtafuta Bwana siku zote. Nataka nisikie sauti ya watu wakiomba, nataka nisikie sauti ya watu wakiomba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wasio na watoto, Bwana nyosha mkono wako. Waliotasa, nyosha mkono wako, kawape watoto kama ulivyonipa mimi, kama ulivyonipa mimi. Bwana kawape watoto waliotasa, ukawape watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliotasa ukawape watoto, waliotasa ukawape watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliotasa ukawape watoto katika jina la Yesu. Ndoa ambazo zinapita katika jaribu la kukosa watoto, Yesu hebu kazione, Yesu hebu kazione katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninaweza kuona katika ulimwengu wa roho, ninaweza kuona katika ulimwengu wa roho kuna wamama kadhaa, kuna wamama kadhaa ndani ya mioyo yao wana uchungu. Yaani kuna mambo yametokea kwenye maisha yao wakajikuta wana uchungu mwingi sana. Ninaweza kuona katika ulimwengu wa roho kuna wamama ambao kuna mambo fulani yamefanyika kwenye maisha yao wakajikuta wako katika maumivu makali sana, wakajikuta wako katika maumivu makali sana. Naomba hao wamama wapite ndani ya hii ngome, wapite ndani ya hii ngome. Kama wewe una machungu, yani una uchungu ndani yako, imefika mahali aidha umekosewa au kuna kitu kibaya kimetokea kwenye maisha yako kikasababisha uchungu usiokuwa wa kawaida, kikasababisha uchungu usiokuwa wa kawaida. Umeokoka kweli, unampenda Yesu, lakini ndani ya moyo wako umejawa na uchungu kwa sababu ya mambo ambayo yametokea kwenye maisha yako, yametokea kwenye maisha yako. Kama huyo mtu yuko, ninaomba upite ndani ya hii hema, ndani ya hizi hema, upite ndani ya hizi hema. Tutaomba kwa ajili yako, tutaomba kwa ajili yako. Ya Yesu aondoe huo mzigo, aondoe huo mzigo, aondoe huo mzigo, aondoe huo uchungu. Wewe haustahili kukaa na uchungu, haustahili kukaa na uchungu. Mwambie Yesu akutue huo mzigo, mwambie Yesu akutue huo mzigo. Hebu tunyoshe mikono yetu juu yao, tunyoshe watumishi, tunyoshe mikono yetu juu yao, na Bwana kupitia mikono hii, kupitia mikono hii, watumishi wengine, naomba mtumishi mwingine ambaye tutasaidiana kuomba naye kwenye microphone, kuomba naye kwenye microphone katika jina la Yesu. Hawa mama lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu achia, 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 roho ya uchungu achia.
Ondoka hapa. Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninakuomba upite hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Mtu ambaye anataka kumpokea Yesu, wakati tunaendelea kuimba huu wimbo, upite tu kwa, natoa dakika 2 huo umeshafika. Dakika 2, 2 minutes, huo umeshafika hapa. Unataka kumpokea Yesu, natoa dakika 2 wakati tunaimba huu wimbo, huo umefika hapa. Zikipita hizo dakika 2 nitakuwa nimefunga huo ukurasa. Elohim Adonai Shama Elohim Elohim. Mtu anayetaka kumpokea Yesu, Shama Elohim Elohim Adonai Shama Elohim. Senior pastor, tusaidie. Tumwombe Pastor Abayo Nyakaunge apewe microphone amshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamempa Yesu maisha yao. Haleluya.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Umekwenda kuwaalika wapendwa wako hapa, wale ambao hawajakujua bado, wamenyauka kwenye viti na wako hapa, katika jina lako Baba, uwaandike katika kitabu chako cha uzima.
Tindela kabanjelu
Bado hawajakuelewa bado, lakini sasa umewaalika, wanakujua sasa.
Yahweh tindela kabanjelu
Bwana Yesu, hao ni watoto wako, uwaandike kama wana wako. Bwana Yesu, wafanye upya kama upya wa tai, usiwatupie unapowabariki wengine, na wao sasa wanajumuika katika kundi la wana wako.
Yahweh tindela kabanjelu
Sasa siku ya leo, ingewaje wanaingia kila leo, ingewaje wanaingia, ingewaje wanakukuza, lakini walikuwa bado hawajakujua. Mungu anakutambua sasa. Basi acha tu wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, uwashughulikie, uwahudumie siku zote za maisha yao katika lile jina lako Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane pamoja na wao.
Ngai uza mwana belaka
Ni katika jina lako Yesu tunakuomba kuombea.
Ngai ngai noza mwana belaka ya ya ya.
Amena, amena.
Hebu tumpigie Yesu mikono. Wanaweza wakasimama, tunaweza kusimama, tunaweza mkasimama. Haleluya, haleluya.